Sasa tunafanyaje?
Doro, umesemaje?
Eh?
Amekuja?
Oya. Oya. No.
Sikubali tu.
Tutajaribu kuongea na yeye watu wao.
Si akubali tu, ndio naomba man.
Eh?
Naomba tu akubali.
Eh?
Mbona wameharakisha hivi?
Na gani?
Huyo naye anataka aje?
Eh?
Ama kuna
Kwani kuna kitu?
Nataka kusaidia na jambo moja hapa mbili.
kuja mbele.
Unaweza kusaidia na boti hapa. Unaweza nao.
Boti bahari salama sana.
Niaje?
Aje?
Salama.
Eh.
Karibuni kwenye bahari yetu.
Eh?
Eh.
Mkubwa. Mbona wameharakisha hivyo?
Hmm?
Sijajiuliza hivyo.
Kwani alikuwa anangoja tu aitwe ama?
Ndio nashangaa.
Hmm.
Peleke island, kuna island, kuna
Wacha tu.
Kidogo tu.
corals.
Hmm?
Kuna vile najiuliza mbona wameharakisha hivi?
Okay, umesema unatupeleka mpaka wapi?
Mbona wameharakisha hivi?
Kuna island
Eh.
Ama inaweza kuwa iko sawa.
inaitwa Shangani, kuna corals.
Eh?
Sasa negotiation hapa ndio ita take time
Na mnaweza jionea starfish.
Ndio
Eh.
kuongelelea mambo.
nasema wameharakisha mpaka nikaanza kuwa
Pesa ngapi?
Mtu mmoja huwa ni
suspect. Ama unaonaje?
Mtu mmoja
1,000, mtu mmoja huwa ni 1500.
Ama iko tu sawa?
1500.
Lakini sawa, tunaweza ongea na wao basi. Yako unaonaje?
Na tunachukua how long huko?
45 minutes.
Ha?
Wamejuaje tunahitaji boat?
45 minutes. Kwenda 45 minutes, kurudi 45 minutes.
Unajua pia ni poa tujiulize maswali kama hiyo.
So umesema unaitwa Junior.
Kuna vile.
Bro, we should not trust every.
Tutengeneze hiyo bei, kuna kitu tunataka kuangalia na huko.
Yaani wacha waongee na Freddy tusikie kama wataelewana.
Ndio tuone
Si Freddy ongea na yeye.
Freddy, umeongea naye?
vile itakuwa. Aniambia 1500 kwa nini kwa kila mtu.
Mtu mmoja huwa ni 1500. Mkikuwa more than 3 huwa tunawafanyia 1000 moja.
Eh. 1000 moja.
More than 3 people tuko na discount huwa tunawafanyia. Huko mandhari ya kusafi, maji ikitoka huwa kuna island.
Na mnatupeleka mkiwa wangapi?
Tukiwa wawili.
Eh?
Wawili.
Hadi nyinyi mnalipa. Eh.
Sisi ndio wenye kifaa, sisi ndio wenye boti.
Oh, nyinyi ndio ma captain.
Wewe ndiye captain.
Mimi ndio captain.
So mnaenda kwa bili yetu.
Na mnaenda mkiwa wawili kufanya nini? Huwezi peleka peke yako.
Siwezi peleka peke yangu.
Eh.
Kwa nini?
Lazima kuna mwenye atashika nanga akirusha na kuna mwenye atapeleka mashini kwa nyuma.
Sawa, si utengeneze bei basi tuende.
Na si utengeneze bei.
Mtu mmoja huwa ni 1500.
Naweza tengeneza bei.
Naona kunanyesha hapa, alafu iko na nini, kuna mwavuli ama haina?
Hata mimi.
Boti haina mwavuli.
Eh?
Boti haina mwavuli.
Haina mwavuli. Sasa tutafanya aje?
Ama tutafute mtu mwingine.
Kwa sasa hii kila naona kidogo iko 250 250.
Naona kuna tu moja hapa hivi sasa. Sijui kuna tu moja.
Yaani naweza wafanya tu bei 1000 moja mtu mmoja, at least niwatolee hiyo 2000. Hiyo discount kwa sawa.
Tuko ngapi? Tuko ngapi? 1 2 3 4. Oh, wewe uhesabu.
Mimi si hesabu.
So itakuwa ngapi tukiwa wote?
5.
Itakuwa ni 1000, 4000 tu kwa nyinyi wote.
4,000. Na sasa unatupeleka hadi wapi?
Tuko watano.
The other side.
Nawapeleka island. Hii side ya huko.
Mkubwa, umesema ni pale
Ndio muone hiyo.
Eh.
ama ni wapi?
Eh.
Kwa ile boma. Ama anatuvukisha mpaka wapi? Eh?
Sijajua specific place, but lazima tunaenda na hiyo direction.
Wewe tracking yako ilikuwa inaonyesha wapi?
Kuna
Lazima tunaenda hivyo. Hmm? Si ni sawa?
Na kuna duration yenye tunaweza kaa hapo ndani ya maji. Because tunaweza elewana ni 1 hour na useme bei ni 1,000, alafu tukifika kule tena uanze kusema sijui ni 10,000.
Siwezi wabadilikia. Bei ni hiyo.
Hmm?
Siwezi wabadilikia, bei ni hiyo hiyo.
Bei ni hiyo.
Unajua mwanaume anafaa ukiongea bei moja. Kama mmeelewana ni 1000 ni 1000.
unaongea ukimaanisha.
Unaongea ukimaanisha kama ni 1000 ni 1000.
Ah.
Na kama ni 1500 ni 1000 na.
So ulikuwa umeona the other side ama sijaelewa hapo?
Iko hivi.
Aha.
Nataka huyu jamaa tupeleke hivi. Unaona? Kwa sababu nilikuwa naona hiyo nini like 2 kilometers from here. Na unajua hapo ni mahali huwezi swim.
Tukiwa hapa ile ng'ara. Okay.
Unaona? So lazima tutaenda hivyo. So atatupeleka hivyo. Tutamdirect hivyo vile tunaenda. Mpaka kule tunaenda alafu turudi. Unaona?
Okay. So yani haujui exact location pahali tunaenda.
Sijui.
And should we trust you?
Nikuulize, kuna place watu wanakaa huko?
Kuna watu wanakaa hii side.
Oh, na lazima uende na boat ndio.
Wanaendanga aje huko? Wanaendanga na boat.
Si wanaenda na boti.
Oh.
Oh, wanaendaga na boat eh? Iko sawa.
Dave, how much should we trust this guy?
Mimi naniamini kwa sababu mimi nafanya kazi kwa bahari. Kila siku niko hapa. So everyone here sees kama mimi nimechukua wageni na nimewapeleka kwa maji. Na mgeni huwa alipi, huwa anafaa anapelekwa.
Mwanzo.
Hiyo ndio kazi yako hiyo sasa.
Na mimi hiyo ndo kazi yangu. So napata kipato.
Kumaanisha hatulipi kabla hujakamilisha kazi yako.
Unalipwa after tumetoka ndio unalipwa.
After umetoka ndo unanilipa.
Acha nitengeneze hii juu ya maji.
Okay.
Na sasa mi bado niko na swali kidogo, lakini naomba tu uweze kunielewa. Zingine huku naona zinabeba mtu captain akiwa peke yake, si ndio? Mbona hii tupelekwe na wawili?
Kwanza kabla ujibu hiyo swali, hiyo boti inafaa kubeba watu wangapi?
Boti kuna different boats zenye zitabeba.
No, yako inabeba wangapi?
Ha?
Yako inabeba wangapi?
Boti moja
Yako yenye uko nayo ni watu wangapi?
inabeba watu 6.
Sita. Na tuko hapa watano na wewe si watu wa sita.
Watu sita.
Mtu mwingine ni wa nini?
Sasa kama utakuwa sita na unasema wewe utakuwa na mtu wako wa pili, itabidi basi huyo wako wabaki,
So itabidi mtu mmoja abaki
Uko sawa?
ama yako ndio inakuanga na conductor, ingi zingine
Sababu hapa
Ziko boti ziko tofauti.
boat zinakuanga na conductor.
huwezi overload kwa maji.
Ha?
Huwezi overload kwa maji. Hakuna mahali tutashika.
Ni kweli.
Maji wewe hakuna mahali utashika.
Na sasa kuna kitu moja ningependa kuuliza Dave tu kwa
Uliza, uliza sasa. Uliza.
Naulizaje? Hizi kazi zenyu mnakuanga na vitambulisho ya kujitambulisha ile kazi wewe mwenyewe unafanya, kama ile tag hivi una hang hapa ya kuonyesha majina yako, namba
ya kuonyesha ya kwamba unafanya
Kila kitu yako.
yako ya simu, ya kitambulisho, alafu hii chama yako inajiita aje, ndio tujue tunasafiri na chama
Na pia kama wako na life saver yani.
Na life jacket.
Life saver huwa ziko.
Mhm.
Boti huwa lazima ikuwe na life saver, kila kitu lazima huwa kuwe na life saver.
Okay.
Boti huwa
Na sasa wewe ni yako, wewe ndiye mwenyewe ama ni squad?
boti iko na wale ndo makapteni.
Unaenda ka trip ama yani ile
Ni yako.
Oh, wale ndio makapteni.
Yaani mimi kazi yangu ni kuchukua tu wageni kama hivi.
Oh, okay.
hiyo ndio kazi yako pekee.
So we ni beach boy.
Yaani hiyo lazima tu tuchukue wageni wakikuja, tunawapeleka kulingana na venye wako.
Mnaonaje man?
Ah, twende.
What's your plan?
No, twende.
Oh, boti ndio ile ama inakuja hapo?
ndio hii.
Kama ni hivyo nini sasa ajipange.
Babe, hii bado niko na ugumu bro.
Hmm?
Eh?
Sasa tufanyaje?
Ugumu aje?
Tunaweza enda huko na tukwame huko ndani.
Eh? Eh? What's your plan?
Eh?
Mimi
Tunaweza enda huko ndani na tukwame huko ndani. Nani atakuja kusave?
sijui ni kwa nini,
Tunakwama aje?
sijui kwa nini sinaona shaka mimi. Naona shaka ya hii jamaa wewe. Unamshuku?
Ama tutafute mtu mwingine huko mbele basi.
Sasa shida pia unaona wale hakuna watu huko.
Hatuwezi enda tuone.
Na time pia inakimbia, so
Kwani unamshuku aje?
Eh?
Sijaelewa unamshuku aje?
mimi nafeel huyu jamaa si mtu mpoa.
Yaani dhamiri ya, yani ile dhamiri inakuonyesha yani ni kama you are not comfortable with him.
Nafeel huyu jamaa si mtu mpoa.
Eh? Sijui kuonyesha kitu kama hiyo. Yeah. Yaani huenda ikawa naona ni kama tuko tuna pesa aende akatusumbua kule ndani. Alafu akuwe si lazima arejee pande hii akitusumbua aende akatutupe pande ile. Naelewa?
Hmm? Mnaonaje watu wangu?
Sasa tutafanya aje?
Unajua
Tuende, tuendeni.
Ama tuende hivi.
tuende na eh?
Uende aje?
Eh?
Ati tuende tutembee tu hivi.
Uko hapa nje na maji ndio hivi imefika kwa magoti.
Unajua shida
Fanya nini?
Twende kwa bahari.
hii kitu ni nini Riaga? Shida hii kitu si kama gari mnaweza shuka mwanze kupigana, mkianguka chini mkiamuka.
Ni kweli, ni kweli.
No.
Hii mkianguka kwa maji ni tuanze sasa kila mtu kujisaidia na unaona.
So mnaona hali nyinyi. Tufanye aje ndio mzuri?
Hakuna vile tunaweza panga tutafute boti yetu sasa. Lakini wewe unajua kuendesha.
Ah, kwani hata wao walikuwa wamezaliwa wakijua kuendesha?
Mimi najua, lakini wewe unajua boti ni pesa ngapi? Useme boti yako ya kwenda tu pale.
I think tunafaa tuulize kama maybe wanakodesha, si ndio? Si unajua kuendesha?
Kama unajua kuendesha tunaweza kodesha basi.
Eh, komboa.
Lakini pesa nayo unaongelelea kukodesha.
Hiyo itakuwa expensive na tuna hiyo pesa.
Unaongelea kukodesha.
Na unajua sasa
Ulisahau tu, unasahau wewe unaona kazi tuko na pesa na wewe mwenyewe
We?
hapa tunaenda kuokoa maisha bro.
Jesus.
Na kama tunaenda kuokoa maisha,
I think tunafaa tufanye haraka, hata kama ni kuangalia ingine tuangalie, kama ni kuenda na hii tuende na hii, kwa sababu juu ya time.
unajua shida ya Dave. Unajua shida ya Dave ni kufanya maisha eh?
Naona huyu jamaa. Tuongee na huyu pia.
Huyo ni mgani sasa?
Naona pia ananiuliza kazi ama wako pamoja?
Ah. Tumdanganye tuko na pesa tutamlipa baadaye tukirudi.
Eh, si ni
Tusumbuanage baadaye.
No, yeye ile kitu iko Jamaa ajui kama tuko na pesa ama hatuna.
Hey.
Wacha tukuje wacha tusumbuane tukirudi.
Sisi tuende kwanza tuone.
Sa vile hata DCI yako
By the way itabidi tufanye.
Tusumbuane ikirudi.
anafaa ako na pesa. Ako na pesa.
Na sitaki ajue ile kazi inafanya.
DCI kuna pesa.
Sasa sawa.
So kuna vile tunacheza chini asitujue, unajua mtu anaweza jifanya.
Sawa. Mbona wanakuja wakiwa wengi hivi?
Nashangaa.
Ni aje?
Ni aje kaka?
Habari?
Ah, karibuni sana. Vipi?
Asante sana.
Ah.
Mambo mazuri.
Yule tumeongea na yeye ako wapi?
Mgani? Si ndo mimi tumeongea ama?
Hapo kuna taka hapa. Sasa lazima
Oh, tumeongea na huyu.
Chanikia nini?
hiyo mashine haiwezi pita hapo, kuna taka.
Nasema mtaenda panda pale pale, kuna hizi
Kuna?
Kuna taka hiyo uchafu.
takataka hapa.
Oh, kuna uchafu.
Ah. Sasa ama
So lazima muende kule.
So lazima
Mumeongea naye kuhusu bei?
hiyo tushamaliza hiyo.
Si bei mliongea naye tayari huyu.
Mshaongea naye huyu?
Si huyu ndo mliongea naye bei.
Tushamaliza hiyo.
Huyu si ndo mliongea naye.
Oh. Oh, huyu sasa ndiye kap.
Ya, mimi ndo captain wazee.
Okay. Tungesonga hapa kidogo tuongee.
Eh, bana, kujeni hapa hivi tuongee.
Yes.
Ya.
Ongea naye tafadhali.
Niambie bana.
Sasa.
sasa sisi tunataka utupeleke, hatujui ni wapi, lakini nataka tu tupeleke mahali huko. Utatuchukulia pesa ngapi? Vile tuko hivi wana
Mko wanne hivi.
kwa watano.
Watano.
Mkubwa, I think eh?
Eh?
Nimesikia umesema haujui, lakini sasa umesema
No, mi unaona tukienda hivi
Ama kuna place pale kuna watu.
uende kama 2 kilometers, hiyo kanyumba inakuanga hapo, hiyo nini?
Oh, kule kwa island, kwa karibu na ile island kule.
Kwenye watu wanakaanga hapo.
Okay, sawa. Tawapeleka huko, haina shida.
Ni hapo.
Huku kuna island huku kwenye tunashuka.
Hizo ndo kazi
Oh.
Ni hapo tunafika.
zetu. Hizo ndo kazi zetu.
Haina shida, boti yetu ile pale tuko na life saver.
Eh. Ya, boti yetu ndo ile pale, kila kitu iko. Tutawafanyia bei mzuri.
Ah.
Ya, tutawafanyia hata 10K, haina shida, nyinyi ndugu zetu.
Watu si wanaongea vitu tofauti.
Kwani mnaongea
10,000.
10K huyu alikuwa amesema amekubali
vitu tofauti?
Kuna bei tofauti sana bwana.
5,000.
Si ndio?
Wewe unaruka bei sana.
Eh, bwana. Wajua sababu gani?
Ah.
Kulingana na urefu wa pale mahali, alafu pia kulingana na ile shughuli yenye waga tunafuata katwa.
Ah.
Kwani huyu alikuwa analipisha urefu wa kwenda hapa?
Huyu hajui kwenye tunaenda, lakini sasa mimi ndo napajua vizuri.
Ah.
Unaona, mimi naeleza kitu yenye najua, tutapeleka hapo mahali na tuwarudishe.
Eh. Okay, pesa ni kulipa kabla tuende ama tukirudi?
Ah, tunaenda alafu tunarudi ndo mtalipa pesa.
Oh.
Yeah.
Ama ukitufikisha, si ndio?
Nikiwafikisha kule ndo mtalipa pesa. Haina shida, tutawafanyia poa nyinyi ndugu zetu, karibuni sana.
Okay.
Sasa nikuulize, nimesikia umesema kaba 10 eh?
Yeah.
That is 10,000.
10,000.
Ni kuenda tu ama ni kuenda na kurudi?
Hiyo ni kuenda na kurudi.
Also ni 5K kwenda.
Sasa ni 10,000.
Yeah.
Ah.
Yeah. Hakuna shida.
Unaonaje?
Ndio moja kitu inanishangaza. Huyu alisema 4000. Huyu ameongeza.
Ulikuwa unamaanisha kwenda na kurudi. Hiyo 4,000.
Ulikuwa unamaanisha wewe ulikuwa umesema 4000, wewe umekuja na
10.
Na 10,000.
10,000, a difference of 6000.
Hiyo ni pesa mingi.
Sijui kuna game
After wameenda kuongea, kwa nini mnafanya hivyo sasa?
Sasa huyu hiyo hakumaanisha hivyo, jua huyu amemaanisha kwenda then tunarudi, ndo akawambia hiyo. Huyu alikuwa nafikiri nyinyi mnaenda peke yake hiyo 5000. Yeah, lakini tunaenda alafu tunarudi. Unaona? Yeah, so hiyo ndo inakuwa hiyo 10,000. Sawa, 10,000 itawafanyia nyinyi ndugu zetu, watu wazima kama nyinyi.
Tufanyie na 5K kwenda na kurudi tafadhali.
5K. 5K jamaa, mtakuwa mmetutandika hapo. Wajua sasa hii petroli pia iko juu, alafu boti zenyewe hizi za matajiri sio zetu.
Lakini nikuulize, ninalo swali. Ukienda si lazima utarejea pande hii.
Eh.
Na si ile mafuta tu utatumia ndio hiyo tu.
Yeah.
Mbona usichukue hiyo 5K?
Lakini wajua ukibeba mtu okay, sababu nyinyi ndugu zetu haina shida pia, tutaangalia tuwafanyie ama
So umekubali hiyo
5000.
Wajua
5,000?
yeah.
akitupeleka huko lazima atarudi pande hii.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli?
Sawa.
Sasa iko haja gani tulipishe na lazima tutarudi hata kutugoja tu kidogo.
Sawa. Tunangoja muda gani kule kwenye tunakaa?
Hatujui sana ni muda wa dakika ngapi, lakini hatutakaa.
But hatutakaa sana.
Huwezi kaa.
Okay.
Si hata tutakuwa na wewe, so tutaona tu.
Okay, sawa. Sawa. Haina shida, tutawafanyia hiyo.
Ama tunaweza fika hapo na turudi.
Tutawafanyia hiyo 5000 shupoa, haina shida.
Kweli, kweli. 5,000.
Yes.
Okay.
Sio siko sawa.
Ah.
So mnaenda nyinyi wawili ama tunaenda mtu mmoja?
Tunaenda si wawili na nyinyi ambamo.
Kwani captain ni nani?
Captain ni mimi hapa.
Na yeye sasa anaenda kufanya?
Huyu ni crew wangu huyu.
Ah.
Yeye ndo anavuta ile nanga akibwaga. Nikimwambia bwaga nanga hapo anabwaga. Unaona?
Sawa.
Oh, anabuaga.
Eh.
Ah, twende, tumeshinda tukiongelea.
Kubwaga inamaanisha nini?
Twendeni.
Kuvuta.
Yani kuvuta ni kuvuta kamba.
Twendeni.
Na kubwaga ile na
Si ukuja na boti hapa tafadhali.
Wewe Riaga, tutashinda hapa, twendeni.
twendeni pale tukapandie pale.
Eh?
Yeah.
Twende.
Twendeni pale, hakuna shida wazee.
Unajua hawa watu hata kama ni biashara bro, lazima tushuku hii kitu.
Watu wanaongelea bei.
Before huwezi niambia biashara unafanya dakika kidogo uko 10K na
Wanaongelea hiyo bei. Unajua hatutaki tusumbuane after tumemaliza.
Twendeni, twendeni.
Okay, sawa sawa.
dakika kidogo uko 10K, alafu from 10K unaruka hadi 5000.
Mister,
Hiyo ni biashara gani?
twendeni.
Swali mingi niko
10K,
Twende.
najiuliza bwana.
5000, 4000. Unajua ingekuwa ni 10,000.
Mnaonaje?
Twendeni, sisi ni wanaume. Kwani tulikuja kufanya nini?
Unajua ingekuwa ni 10,000
Nani twendeni?
Twende Devi, tutashindia hii.
Mr. Riaga, kwani kuna shida?
angekaa hata 9000.
Riaga, tutashindia hii kitu.
Senior?
Twende.
Wacha tuongee hapa kwanza. Nikuulize.
Eh?
Ni huoni hao watu ni kama ni ile gang bwana. Unajua mimi nikiangalia mimi naona kama ni ile gang ya Bravo bwana. Huoni hata marasta. Huoni hiyo?
No, rasa haimaanishi ati mtu ako na nini, but hiyo tutajua. Unaona tumefika hapa, mimi hakuna mtu anajua huku. But tukiendelea kuongea sana with my intelligence nitafanya nini?
Najua.
Nitamsoma. Na ndio maana unaona tumefanya na wewe kazi yani siku mingi. So kuna zile ambaye wewe mwenyewe unajua kusoma, unaona?
Lakini tumeshinda sana, tumelala.
But ikiwa ni hivyo, ni vizuri unaona ukisema hivyo, so umetualert, so in case of anything tutakuwa
Tumelala tena tuanze wasiwasi mwingine.
Sawa. Unaonaje?
tumejipanga.
Si twende.
Ni sawa.
Twende.
Ama unaona aje Mr. Riaga?
Ni
Eh?
kitu inanishangaza.
Uh-huh.
Uko kwa biashara na ume marked price ya hiyo kitu ni
Uh-huh.
I wish babangu akuwe huko man.
10,000. Unaweza rudi hadi 5000.
Hadi 5000.
Napatikana.
Unajua hapa ni broker, ubroker.
Eh?
Napatikana.
Wanagonganga watu hivyo, wanakuona kama mgeni. So wanatafuta vile wanaweza kugonga na price, unaona? But wacha tu tuende kwa sababu unaona ile kitu inatusukuma ni masaa. Hatutaki masiku zimeisha.
Eh, ni sasa.
Unaona? Na tukiwa tumekuja hapo sasa hatujui hao watu tutasaidia vipi.
Alafu pale tuliweka nguo, mnaona kama zinaweza ibiwa? Pale tuliweka nguo.
Zile manguo tulianika pale
Alafu nilikuwa nauliza, unaona tukisaidika, ni poa tukue na gari yetu pia ya kutembea.
By the two
Kwa sababu kukaa hivi
tunaweza tafuta hata kama kahaya na huku.
tutaangalia mambo na gari hapo kama
Ah, sawa wazee, boti yetu ndio hiyo hapo.
at least tunaweza pata mtu anaweza tupea gari.
Ha?
Okay, sawa.
Kuna mwingine najua tutaongea na yeye.
Sababu
Kazini yangu mwingine sijui anakaa na huko nini huko side za nini huko.
do you think anaweza tupea gari?
So anafanya hiyo nini ya kahaya hiyo, anaweza tupea gari.
Kutukodesha ama kutupea?
Hawezi tupea kwa sababu ziko pale yeye anaziangalia. So tutaona. Hawezi tupea bure hivyo.
Haina shida.
Ama tutafute mahali kwingine kwenye tunaweza pata.
God will make the way. Eh? God will make the way. Hii na kwani hii inakaaje?
Mimi naitwa Captain Philip.
Eh?
Niko na vibali kila kitu. Twendeni mfanye kazi yenu, msiposikia ramu si mlipe.
Ai, hawa watu wote bwana.
Ingeni. Yeah.
Eh?
Haya, mmoja mmoja. Mimi naitwa Captain Philip. Niko na vibali vya kupeleka.
Kia hapo ndugu yangu.
Twendeni mfanye ile kazi yenu mpaka muridhike ndo munilipe.
Wako wengi aje sasa?
Yeah. Sasa mseme hata hapa kuna mabroka nini ya. Kaeni tu fresh.
Ndolo.
Ingia baba.
Na hao watu wako wengi aje?
Mmekuwa wengi sana.
Huyu haendi.
Nipe life saver wewe. Nipe life saver.
Let's say wachukule pale kwa nani?
Nipe life saver, siwezi enda hivyo mimi.
Kapita.
Life saver iko wapi?
Sawa sawa.
Faster faster. Huku ni mbele huku.
Na huku.
Ya.
Ingia direct hapa.
Na ile sini yenu ile mnara ile. Songa hivi.
Aya.
Ya. Fanyeni kazi yenu tata msipanic. Iko sawa.
Wacha kwanza nipate life saver tafadhali.
Unaletewa.
Siwezi enda hivyo mimi.
Kaa hapo big man.
Niko sawa.
Mwanaume. Mimi ndio mvuvi huku Mtwapa, naitwa Captain Philip. Ukikaa ndo utaenjoy hapo yani. Unajua hapa maji kidogo ndo kuna waves, lakini tukienda kule hakuna hivyo. Endelea kushuti tu, haina shida.
Eh?
Anasema wewe mwenye kamera.
Nani kapteni hapa?
Mimi hapa.
Tunaenda na nani?
Naenda na nyinyi.
Si tumeongea tunaenda na hao.
Inafaa kubeba watu wangapi?